Kwa maana imependeza Mungu kutupatia siku ya leo ili ya kwamba tuweze kufurahi na kupendezwa na mapenzi ya Mungu. Kila wakati wapendwa, wacha tuendelee kumwabudu na kuishia maisha yetu yote kwake Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha marafiki wangu wote kila sehemu walipo, pamoja na kanisa Mungu amenipatia ili ya kwamba nikaweze kulipatia neno lake Bwana ili wakaribie kwa nguvu zake Bwana. Ningalipenda kuwasalamia wote kwa ujumla na wanaye wanitazamia katika maeneo yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Siku ya leo nataka nilete neno la Mungu juu ya Mungu hufungua na huondoa huzuni. Wapendwa, katika dunia tunayoishi inakaa na mambo mengi ambaye huwa inafunga watu, inakaa na mambo mengi ambaye inahuzunisha watu, lakini kwa wale ambaye Bwana Mungu amewafanyia msaada ya kumpokea mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, wanapata nafasi ya kufunguliwa na kuondolewa huzuni. Na ndiposa siku ya leo nataka nilete neno hili ili ya kwamba kila mmoja anayesikia habari hii asije akashindwa, asije akalemewa, bali aepuka akiwa mshindi, maana Baba wa mbinguni anahitaji watu walio hodari watakaosimama wakati ambao usiohitajika na wakati unayohitajika, wasalie wamesimama hodari. Hao ndio Bwana Mungu anawateua sasa. Wacha tuangalie maandiko mateule katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 13 mstari wa 20 na 22. Biblia inasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu anasema, tazama mimi ni kinyume cha hirizi ambazo watu wa dunia ambaye ni wachawi na waganga wanazitumikia ili kufunga maisha ya wateule, kufanya wateule kuhusunishwa kana ya kwamba hakuna Mungu wao. Na ndiposa Bwana Mungu anasema ya kwamba ako kinyume na hao watu ambao wanahusunisha mioyo za wateule, anasema ako kinyume na wao, na ndio maana anasisitiza na kusema mstari wa 21 ya kwamba na lezo zenu nazo nitazirarua na kuwaondoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa kuwa nyinyi mumehuzunisha moyo wenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikuhuzunisha, na kutia nguvu mkono wa mtu mbaya, hata asigeuke na kuacha njia yake mbaya na kuhifadhika. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu anapokuwa kinyume na watu wenye hirizi, watu ambao wanahuzunisha roho za watu ambao wanajitokeza ili kusimama upande wa Mungu, na licha watu ambao wanaosimama kuwahuzunisha, hao ndio Bwana Mungu ako kinyume na wao. Anasema hata wale ambao wanainuka kufunga maisha ya watu kana ndani ya leso, ya kwamba mtu ambaye alikuwa mzuri, ambaye Mungu anastahili kumbariki, Mungu anastahili kumuinua, lakini wachawi na waganga wanasimama, maadui wanasimama kufunga maisha yake, ili ya kwamba akawe mtu wa tabu, akawe mtu wa kuhangaika. Bwana Mungu anasema leo nikwambie, ambaye mtu ambaye uliyefungwa maisha yako, ambaye uliyeteswa maisha yako, ambaye adui anakubishia kila siku na kila sana wakati.
Ili ya kwamba kuangamize. Bwana Mungu amesema nikwambie, hako kinyume na watu wa namna hiyo, ya kwamba atatumikia nguvu. Hata kama mchawi alifunga maisha yako, hauwezi barikiwa na mtoto, hauwezi barikiwa na kazi, hauwezi barikiwa na pesa. Bwana Mungu amekuja ameniambia nikwambie ya kwamba ako kinyume na hao watu ambayo waliyefunga maisha yako. Anasema ya kwamba atatumikia nguvu ili ya kwamba akaweze kukuondoa ndani. Nataka uamini mpendwa ya kwamba Mungu amekuja kwa ajili yako. Haijalishi umefungwa miaka ngapi ambayo umeteswa maishani, haijalishi umefungwa kimagonjwa, haijalishi umefungwa kipesa, haijalishi umefungwa kihuduma. Leo nimekuja nikwambie mpendwa unayesikia habari hii, Bwana Mungu amekuja ili afungue maisha yako. Bwana Mungu amekuja leo ili akuondoe kwenye huzuni ambayo uliye ndani. Mpendwa, siku ya leo ukiamini neno la Mungu unaenda kufunguliwa. Ninajua shetani huwa anaandaa katika familia, akiona yule mtu anayeongoza familia, anayefanya familia inainuliwa, huyo ndiye shetani anaye target ili ya kwamba amkamate, hata kuwa na control familia yote. Nimekuja nikwambie mpendwa, endelea kumwamini Mungu wakati unaposimama kwa sababu ya Mungu. Mungu ako tayari kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Mungu ako tayari kwa ajili ya kuokoa jamii yenu kupitia kwa wewe ambaye ni muumini, ambaye unayeongoza familia. Nimekuja nikwambie, shetani hana mamlaka, hata kama atakuinda hata kuweza. Damu ya Kalvari ina nguvu ya ajabu. Neno hili la Mungu lina nguvu ya ajabu. Adui wale walisimama siku ya leo wanaanguka, maana Bwana anasema anaenda kutumikia nguvu ili kukutoa ndani. Haijalishi magonjwa ambayo yanakaa ndani ya mwili wako, umefungwa ili uishi ndani ya hospitali, ya kwamba pesa yako inaenda kwa madaktari kila saa. Siku ya leo Bwana amesema ya kwamba hako kinyume na ile mkono wa adui, hako kinyume na hiyo magonjwa. Leo unaenda kutoka ndani. Kama unaamini neno la Mungu sema amen. Oh, haleluya. Wacha tuangalie mtu mmoja ambaye huzuni ulikaa kwake miaka mingi, ambaye kufungwa kulikaa kwake miaka mingi, lakini alipomtegemea Bwana, Bwana alienda akamfungua. Wacha tumwangalie, tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza, tusome mstari wa 15. Mtu huyu alimwamini Bwana licha ya kuwa maisha yake yalifungwa, licha ya kuwa huzuni ulimjaa, lakini kando ya huzuni alipita kwa huzuni, akapita kwa kufungwa, akaamini kimtegemea Bwana, teto langu litasikika kwake. Wacha tusome mpendwa. Biblia inasema, nilikuambia Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi ni sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usinidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Akaondoka asubuhi na mapema, akasali mbele za Bwana, kisha akarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana.